Mzee Mchacho, heshima yako mzee.
Mimi si jambo, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Mchezo nimeuona jana toka mwanzo mpaka mwisho, jinsi mara bwana Yanga alivyocheza mpira. Kwanza nawapongeza sana, nawapongeza Yanga kwa ushindi wao magoli 4. Nawapongeza wanachama wao na wapenzi wao kwa kujitokeza kwa wingi kushangilia timu yao. Umeona bwana, kitu kimoja faraja kwa nchi yetu kwanza ya Tanzania. Umeona bwana, kwamba na sisi tukipita siku ya tarehe 2, umeona bwana, ni timu zitakuwa ni timu mbili katika mashindano haya ya kombe la Afrika, timu mbili kuingia katika robo finali ni sifa kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania hii. Umeona bwana, kwamba tukiingia timu zote mbili kwa mafanikio, basi ndio tumepata mafanikio tena mwakani wa kuingiza timu 4 katika mashindano hayo.
Yanga ilivyocheza mchezo wa jana Mchacho, umeutazama mchezo. Yapo maneno ambayo yanazungumzwa kwamba watu wengi wakitazama Yanga wanaona timu ambayo inapambana kwa hali na mali, wanavuja jasho kwa ajili ya kuipambania Young Africans, tofauti na ambavyo inacheza klabu ambayo unaipenda kutoka moyo, unaizungumzia Simba.
Mimi nilizungumza siku nyingi kwanza kuhusu habari ya Yanga, nilizungumza siku nyingi kwamba timu yao sio mbaya, timu ni nzuri na wanacheza kwa ushirikiano wote wachezaji na wanajituma sana. Huu ni mfano ni mzuri, sio kwa Simba tu peke yake na klabu wote vingine hapa nchini zetu yetu wa ligi. Umeona bwana, kwamba waoneshe mfano kama wanapocheza Yanga. Umeona Simba nao vile vile sio timu yetu, sio mbaya, timu nzuri, lakini wenzetu siku za nyuma, miaka ya nyuma tuliwazidi sisi, miaka 4 ya nyuma tuliwazidi Yanga. Umeona bwana, kwamba mchezo wetu ulikuwa mzuri sana Simba. Umeona, lakini kumkaa kila kubadilisha wachezaji hawa kipindi cha miaka 2 kwamba timu yetu kidogo imezorota, ndio mwanzo sasa hivi tunajijenga. Umeona bwana, tutachukua muda na sisi kupata timu kama Yanga. Umeona, bidii tu, inachotakiwa ni bidii wachezaji wetu wa Simba, na mwakani Mungu akitoka hai na kocha mzuri, tafuta wachezaji wazuri. Ndio mashindano haya wanataka wachezaji bwana, kwamba utakuwa unachukua wachezaji mabomu, umeona timu yako haitafanya vizuri. Umeona, kwa kweli mimi lazima nitawapongeza sana Yanga kwamba ni timu moja kwanza imevunja rekodi ya kuwafunga hapa Waarabu goli 4. Sisi Simba tuliwafunga timu ya Algeria 3-0 hapa. Umeona bwana, tukaenda kwao kule wakatufunga 2, sisi tukaendelea katika mashindano ya lini Champions League ndogo ile. Umeona,
Unadhani ya kwamba Simba kuna makosa katika usajili, au unadhani ya kwamba usajili ambao Simba wameufanya ni usajili ambao ulifanya kwa makosa, na ndio maana japokuwa ya kwamba mpo katika hatua ya kufuzu robo fainali ambayo ni hatua nzuri, yani mpo katika hatua nzuri, sio kama ni mbaya, lakini mashabiki wanavyoona wanaona wachezaji bado hawawezi kuisaidia Simba kufanya makubwa zaidi kwenye Champions League. Unadhani kwa nini mashabiki wengi wa Simba hamna imani na wachezaji ambao wapo na vile ambavyo wanacheza, na mnasema wazi ya kwamba wachezaji wa Yanga wanapambana kuliko wa kwetu? Nadhani kuna makosa ambayo yalifanyika.
hakuna makosa yaliyofanyika. Kama kuna makosa yaliyofanyika sasa hivi viongozi wenyewe naona, mimi nasema kila siku tatizo la Simba sasa hivi ushambuliaji. Ushambuliaji wetu hatujapata, mwana bwana, wale mwana wachezaji washambuliaji walikuwa wazuri, mwana bwana, wafungaji wana uchu wa magoli, umeona bwana. Hii itatuletea matatizo kwanza. Lazima mwakani tupate washambuliaji walikuwa, umeona. Na sasa hivi bwana sio wazee, sasa hivi tunatafuta wachezaji ni vijana. Vijana ndio wachezaji sasa hivi, mwana damu changa zinakwenda spidi we, ndio inapotakiwa. Hata Ulaya huko. Ulaya utaona baadhi mchezaji kishafika muda wake, klabu wanamwacha, wanachukua wachezaji vijana.
Hivi mchezaji gani wa Yanga ambaye kwa mchezo wa jana alikuvutia sana mzee Muchacho?
Mchezaji alinivutia sana mimi yule mchezaji mdogo wa Kizanzibari yule Mdafi, na huyo Makombo si wanamuita banani huyo, mchezaji mzuri.
Mudathir.
Umeona bwana, jana kajituma kweli kweli, na jana ndio ilikuwa siku yake ya happy birthday, siku ya kuzaliwa, sijui makombe leo, na umeona na wanachama wote wamejitia marangi.
Komedei. Kama Pacome.
Sisi tulifikiri labda leo wanachama wengine wa Yanga watajua upara, leo naendelea nao. Umeona bwana.
Hivi ingekuwa wewe ndio wewe ni shabiki wa Simba, kwa mfano msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally akisema ya kwamba mweke kama vile ambavyo Ally Kamwe aliwaambia mashabiki wa Yanga mnabidi muweke bridge zile rangi zile, ungeweka mzee Mchacho?
Mimi sikiweka.
Kwa nini?
Hapana, umeona bwana, yale mambo ya vijana.
Lakini kuna wazee wameenda kwa Mkapa wamefanya.
Sisi kama sisi watu wazima, kila mtu na starehe yake. Hawezi kumwingilia mtu kwa starehe yake. Umeona bwana. Kwanza nampa pole sana Ally Kamwe kwa jana pale uwanjani, nasikia alizimia, lakini baadaye nikaona kwenye mitandao kazunduka, ndio apate kujua kwamba mpira una pressure. Mimi ninapozungumza saa nyingine watu wanafikiria labda kama utani. Mpira una pressure. Sasa kitu gani kilichomfanya jana anguke? Ni pressure ile. Maana ni pressure yenyewe inakuja vipi? Unakuwa wewe umetamba sana. Sasa unafikiria dao hapa kila nikitokezea matokeo mabaya mimi nitazungumza nini kwenye mitandao? Ndio anatuponza saa nyingine mido.
Mimi niliwahimiza mashabiki wapake rangi, kama tukifungwa itakuwaje? Si nitatukanwa mimi?
Si ndio sasa ndio bwa jamaa, mara watu wanatamaka mkuta mtu uko chini pu. Umeona, mpelekeni na ambulance. Umeona, nampa pole sana. Umeona, anapozungumza saa nyingine mazungumzo mengine abakishe, sio anamaliza yote. Umeona, nimemwona mpaka mzee wake mara majuzi kwenye Instagram, umeona bwana, mzee Kamwe anapozungumza, umeona bwana, nimeona mazungumzo yake, lakini anamtakia kheri.
Mzee Kamwe.
Hakuna mzazi anamtokea mwanae mabaya, anamtakia kheri mwanae, sawa, na mimi namsupport babake. Umeona, kwa jinsi alivyozungumza, nimeona kwenye YouTube kazungumza vizuri yule mzee. Umeona bwana, lakini sasa ule ni ujana, tumwache afanye anavyotaka. Umeona, kesho na kesho kutwa atakuja kuambia wanachama Yanga sasa hivi tutie hereni. Umeona bwana, hiyo kila mtu na mapenzi yake.
Usha kupata shida kwa sababu ya Simba, yani kama hichi cha Ally Kamwe leo kilitokea kazimia, kwa upande wako mzee Michacho, usha kupata shida au hata kuzimia kama Ally Kamwe?
Mimi sijawahi kupata shida kama hiyo, lakini ukiwa niko mpirani moyo unakwenda mbio sana. Umeona bwana, unaweza siku na mimi vile siwezi, ndio maana saa nyingine unaniona mechi nyingine huwa sipendi kuja kwa sababu mimi nina pressure ile mbaya. Umeona bwana, moyo unakwenda mbio pu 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 pu, unaweza na mimi saa nyingine nikaja kuanguka wale pale uwanjani. Lakini Mwenyezi Mungu akinijalia mechi ya tarehe 2 nitakuja mpirani.
Bwana mzee Mchacho, mimi niseme kwamba nikushukuru, lakini kubwa zaidi umewasifia sana, yani umewapa hongera nyingi sana watani zako.
Kwa nini siwape hongera? Umeona bwana, wao wache. Umeona bwana,
Yaani mmekubali kwamba Yanga iko vizuri, imecheza vizuri, ilistahili.
sana tena. Umeona bwana,
Kwambia Yanga wana viongozi bora na ndio maana wanafanya vizuri.
yote hata viongozi wao sio wabaya, viongozi wazuri.
Anafananisha na kwenu kwamba nyie uongozi wa Simba kama kuna yani hamuelewi mambo yanavyoenda
Una mwa nyota yao safari hii, miaka jana mwaka huu nyota yao Yanga iko juu sasa hivi. Miaka miwili iliyopita na mwaka tatu nyota iko juu. Umeona bwana, itakuja wakati nyota ikianguka chini basi tena. Umeona? Lakini sasa hivi wache watambe, wanachama wao watambe. Umeona bwana? Mimi wamekuja jana kazini wamenifanyia fujo sana baada ya kushinda, na mimi nikaa support.
baada ya kushinda.
Umeona bwana?
Unasupport akiwa unaumia.
Na sasa mtafanya nini? Sasa mimi nikasirike. Umeona, mimi mtu wa mpira bwana. Yanga oye, nikamwambia Yanga oye. Mradi kazi yangu nakwenda, umeona bwana. Na support. Umeona, na nikiwakuta kama leo Jumapili, nikiwakuta mahali na hapa hongera. Umeona bwana. Wananchi, we Mchacho bwana, mtu wa mpira bwana. We mtu wa mpira, nikipita pale klabuni kwao jioni leo nitaambia hongereni bwana. Si ndio sports? Sports ndio ilivyo. Umeona bwana. Sports sisi na Yanga sio wasama bwana. Tunasema kila siku. Umeona bwana. Tujitahidi tuingie wote robo finali. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie nusu finali. Tuingie finali tukutane Simba na Yanga. Bwana, tutaweka historia.
Finali.
Umeona, tutaweka historia. Tukiingia fainali mkutana Simba na fainali.
Simba na Yanga sio kupatana finali.
Umeona?
Unajua Yanga ilivyo.
Hapana. Haya mashindano mengine bwana, sio ya ligi.
Mzee Mchacho.
Bwana, kuna wakati
Moto leo
katika Eastern Central umeona walikutana Gor Mahia na Baluya kwenye fainali ilichezwa Malawi. Umeona mtangazaji asema ukipenda usipende kikombe kinarudi Kenya. Umeona bwana? Na sasa sisi tukuja kukutana fainali inachezwa Neutral Ground. Umeona bwana?
pende usipende.
Usipende upende kikombe kinarudi Tanzania.
Upende. Lakini sasa shida kubwa inakuja ya kwamba unajua timu Simba na Yanga shida sio kukutana fainali. Shida ni kwamba kila mmoja anataka aweke historia yeye kuwa wa kwanza kuleta kombe kubwa la kimataifa hapa, ili mradi aweze kumtambia mwenzake, hata kama mwenzake akija akichukua mara 10, yeye akishachukua mara ya kwanza aambie kwamba mimi ndio nilikufungulia njia
Sawa, kwani sisi mara ngapi tumewafungulia njia sisi? Kuna mashindano mangapi sisi tumewafungulia njia? Umeona hii ndio sports. Umeona bwana, mimi sitaona vibaya kama Yanga atachukua ubingwa mbele yangu.
mbele yako.
Hiyo timu tutakutana wenyewe kwa wenyewe. Ah, hiyo rafiki yangu, amini usiamini. Amini usiamini, kikombe kinarudi Tanzania.
Tanzania.
Fainali wamekutana Simba na Yanga. Wewe soko Mkapa itacheza neutral ground out.
Fainali zote zinapigwa kwa Mkapa. Sasa si zote ziko hapa hapa.
Kama basi kama taletwa hapa si ndo raha kabisa.
Nyumbani na ugenini inakuwaje? Kwa hiyo fainali ya kwanza hapa, ya pili hapa.
Basi umeona bwana, kikombe kimebakia sasa. Umeona bwana, nani ataichukua? Akichukua Yanga sawa, akichukua Simba sawa.
Bwana Mchacho, mimi nikushukuru sana. Naona muda wako wa kwenda kazini umefika.
Asante bwana. Mchacho baba lao, Simba baba lao.
Wananchi wanakusikilizia tu, lakini omba waambie neno moja, wewe umewasupport. Malizia hii, umewasupport. Unawaambiaje na wewe kuelekea katika mechi yenu ya tarehe 2 dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Mkapa? Umewasupport, wamevuka. Wananchi na wewe unawaambiaje kuelekea mechi yenu hiyo ambayo nyie mnahitaji matokeo?
Mimi naambia wananchi kila siku, mimi wasiwatakii mabaya. Kama wao wanatakia sisi mabaya, mimi siwatakii mabaya. Sasa wao kama wanatakia sisi mema, na wao waje tu watusupport. Umeona bwana? Na wazungumza kama ninavyozungumza mimi. Umeona bwana? Uko mbele kila mtu abebe mzigo wake.
Shukrani.
Asante bwana.